Mimi jina langu naitwa Paco Star.
Pako sawa.
Yeah.
Bwana, nasikia wewe unazungumzwa kwamba unafanana na Mayele.
Ni kweli hata mimi nasikia kama unavyosikia mwenyewe na ninaona pia.
Na unaona pia.
Yeah.
Aha. Leo umekuja kumshuhudia Mayele live. Ni kitu gani ambacho unategemea zaidi kutoka kwake lakini pia kwa timu nzima ya Young Africans?
Mimi nadhani kuhusu Mayele ni swala la muda tu. Alafu Mayele ni mtu fulani ambaye anafanya maamuzi, anatupa matokeo kwenye timu ngumu ngumu. Kwa hiyo kuhusu yeye sidhani kama inaweza kuwa ni tatizo. Wala sina pressure naye kabisa. Ni mimi mpaka soda na kunywa tu, sina pressure na Mayele.
Hii staili ya nywele kama ya Mayele ulikuwa nayo toka mwanzo au ni baada ya kumuona Mayele?
Hii style nimeipenda zaidi baada ya kumuona Mayele na nimemfuatilia muda, sio hapa tu kwa sababu amekuja Tanzania. Tangu yupo AS Vita mimi nilikuwa namfuatilia na amekuja Bongo hapa timu ya taifa, mwenyewe unajua tu alichokifanya yeye. Kwa hiyo mimi ni mshabiki wake namba moja.
Shabiki mkubwa wa Mayele.
Ya.
Vipi, unaona dalili za Mayele kutetema katika mechi ya leo?
Yaani hilo liko ndani ya uwezo wake, sio nje. Ni ndani ya uwezo wake. Alafu Kirumba si unajua muuaji nani? Anajulikana tangu ligi imeanza mpaka sasa hivi, yeye ndo anafunga Kirumba, hakuna mwingine bwana.
Ni Mayele.
Ya.
Aha. Wanasema kwamba leo Ambundo hayupo. Mechi ya mwisho ya Young Africans dhidi ya Simba aliyefunga alikuwa ni Jerryson Tegete, mtoto wa hapa hapa Mwanza. Sasa wanasema huenda kama angekuwepo Dickson Ambundo angekuwa mojawapo ambaye angewaadhibu Simba kwa kufuata historia.
Yanga ni kikosi kipana. Kwa kama Ambundo hayupo, wapo wengine watafanya poa tu. Yanga ni kikosi kipana, japo tutaumia kumkosa Ambundo, lakini Yanga ni kikosi kipana sana.
Vipi kuhusu Ntibazonkiza?
Saido ni mchezaji mzuri sana, sana, ni mchezaji mzuri sana. Lakini kama hajapata nafasi, mimi nadhani ni muda tu wa kumuuliza labda kocha wake labda. Faridi yupo atafanya kazi Faridi.
Sawa, unafanana na Mayele. Vipi staili ya kutetema unaiweza vyema?
Naifahamu vizuri na naiweza vizuri kwa sababu mimi ndio shabiki yake kama nilivyokuambia. Kwa hiyo mimi nadhani kila Ya, wananiita hivyo.
Lakini pia pacha yake.
Na mpaka sasa hivi kwa nikotoka huko ilikuwa ni jam, watu wanaomba kupiga picha na mimi selfie. Utaziona mtandaoni.
Selfie.
Ya, utaziona.
Bwana, baada ya hapo mimi naomba tupige picha bwana.
Nitashukuru hata mimi.
Tupige sasa staili yake kidogo ya Mayele walau kidogo.
Ya, hivyo tu.
Bwana, huyu ndiye Mayele. Sasa Mayele, wewe unatokea sehemu gani?
Nyumbani ni Igombe.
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 Wewe ni Mayele wa Igombe.
Mimi Mayele wa Igombe.
Mayele wa Igombe.
Lakini bado kuna picha niliziposti mtandaoni. Ile picha kuna waandishi wa habari walichukua baadhi wakaniandika wakasema hilo jina lako la Paco Star tuitaki, kuanzia leo unaitwa Mayele wa Mchongo.
Mayele wa Mchongo.
Ya.
Kwa hiyo wewe ni Mayele wa Mchongo.
Mayele wa Mchongo.
Na umelikubali wewe ni Mayele wa Mchongo.
Nashukuru linanifaa.
Bwana, huyu ni Mayele wa Mchongo kutoka Igombe na tupo naye hapa kama ambavyo wamesema watu wanamfuata, jamu inakuwa nyingi kupiga picha, na mimi nikaona sio vibaya basi tupige picha na Mayele wa Mchongo. Hii ni 93.7 Jembe FM. Mimi ni John Geoffrey Suzuki.
Jembe ni jembe.